Ambazo wanaishi. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza kwamba County Commissioner wa Trans Nzoia akiwasiliana na Natembeya wakuje watafutie hawa mahali ambapo wataita camp, waweze hata kuwekewa tents na mahali ya sanitation facilities, sababu hapa hakuna choo, hakuna maji na hakuna mambo kama haya. Kama wao wako na haja ya kutatua shida hii, si shida hii, si kazi ya RDC ambaye amehangaisha wananchi hapa. Hii inatakana kuwa kazi ya National Land Commission ikishirikiana na National Commission for Human Rights, so that hawa wananchi wajulikane wataenda miaka zaidi ya 12. Inamaanisha kwamba huyo mtu ana haki kwa hiyo shamba. Kwa hivyo hawa watu walitolewa huko 1997, 1994, waliletwa na serikali ya Rais Daniel Toroitich arap Moi na wakawekwa hapa, na sasa wamekaa hapa zaidi ya miaka 20. Kuna watoto wa Kenya ambao wamezaliwa hapa, wako saizi miaka 20, wengine hata wameoa, wengine wamezaa watoto, na hao watoto kwao itakuwa ni wapi? Katika hao watu ambao wanaishi hapa, kuna wengine walipewa mabarua lakini wamefukuzwa kwa mashamba yao, and yet they have allotment letters for those lands. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza serikali, you created this problem, you must solve this problem, because children of the Republic of Kenya are suffering in this village. They have no water, they have no food, they have no sanitation. Naitwa Dennis Ruto Kapchok. Mimi ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu na tumefika hapa kuuliza serikali waone shida ambayo iko hapa Katikomor. Familia zaidi ya 700 ambayo iko na watu zaidi ya 1,000 na kitu, karibu 2,000 huko, wanahangaika hapa, hawana manyumba, watoto wako kwa shida kwa sababu hawajapata nafasi ya kwenda shule. Hata leo tumekuwa tukikamilisha mambo ya KCPE, watoto wengi wamehangaika sana hapa wakati wa kufanya mtihani, and we are not sure performance yao itakuwa namna gani. Kwa hivyo sisi tunataka kusema namna hii. Bwana Regional Commissioner Bwana Natembeya alitembelea sehemu hii akazungumza, lakini hakutoa mwelekeo kamili kwa familia hizi ambazo ziko kwa camp. Hapa Katikomor is not a camp. Hapa ni sehemu ya West Pokot, na hawa wananchi wamesumbuliwa. Wengine wameenda kufanya camp pale shule wamefukuzwa, wengine wameenda karibu makanisa wamefukuzwa. Na leo police officers kutoka upande wa West Pokot wameuliza hawa wananchi warudi kwao mashamba yao kule Trans Nzoia, ilhali pale Trans Nzoia hakuna usalama. Police officers wanafukuza hawa kwa mashamba yao. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza kwamba mashirika za kibinadamu kama Red Cross, mashirika kama High Commission for Refugees, because we have internally displaced people here ambao hawajaweza kusaidika. There is a lot of indignity. Mimi mwenyewe nimetembea hapa, nimeona watoto wako malnutrition, hakuna chakula, hawana pahali pa kulala, na sasa tuko tunaingia msimu ya mvua. Na sasa tukienda kwa msimu ya mvua, sisi tunashangaa hawa familia.
Arudi mwenyewe akuje atatue, ama kama si hivyo rais mwenyewe akuje atatue mambo ya hii mashamba. Sisi hatutaki kujua mambo ya SFT na hatutaki kujua mambo ya hii mambo ya settlement hii ya SFT, sisi hatutaki kujua hiyo, kwa sababu sisi tulipewa hii mashamba kitambo. Sisi tunaenda wapi? Ni hayo tu. Twa Geoffrey Yego. Mimi ni mkaaji wa hapa Chepchoina ambapo juzi tarehe 6 tulifurushwa katika hiyo mashamba. Wakati tulifurushwa katika hiyo mashamba, tukakosa kushindwa ni tunafurushwa kwa sababu gani, na tumeishi kwa hiyo shamba miaka mingi, na ile mambo yenye imekuwa katika shamba hiyo imekuwa na ujanja mingi. Watu ya lands wamekuwa na ukora, Wamekuwa wakitapeli watu, yani Trans Nzoia mzima imekuwa na kitu, yani wamekuwa na kitu inaitwa ukora, kwa sababu wametapeli watu peka, wametapeli watu mashamba. Unapata hata saa hii wale wenye wamepewa hiyo mashamba ni wale matajiri, lakini maskini wamewatupa na kuwaweka kando. Sasa ndio mimi nilikuwa naomba tu serikali, kama Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ninamuomba tu aangalie ile shida yenye watu wako wanapitia, haswa sasa hivi katika shule hii ya Katikomor watu wako kwa barabara. Wakati juzi alipotuma regional Natembeya, badala ya kuje atatue mambo ya hii mashamba, yeye akakuja akaegemea upande moja, akakuja akaegemea upande ya karatasi SFT, akatupa wale wakaaji ambao walikuwa wanaishi hapo miaka za nyuma kuanzia 99 mpaka sasa hivi walitolewa. Sasa ndio mimi nataka tu niulize Bwana Natembeya, wakati ulikuja sisi tulikosa amani mpaka sasa hivi hatujui tunaelekea wapi, hatujui tunaenda wapi, kwa sababu hii shamba ulikuwa unakuja utatue watu wawili, wewe ukakuja ukajitatulia na watu yako wale watapeli, kwa sababu hao ni watapeli wametunyang'anya. Wewe badala ya kuja kutatua hii karatasi ni mbili, na ninataka niseme karatasi ni mbili kwa hii shamba, kuna ya settlement na kuna ya ADC. Sasa tunashindwa, badala ya Natembeya kuja kutatua zile makosa yenye ilifanyika na wale watu ya lands, yeye akakosa kutatua, yeye akakuja kuegemea upande ya wale watapeli. Mimi naomba tu serikali na mimi
Wasabei, sababu tumeishi mahali pamoja. Sisi tuko na amani na hao, kenye tuko tu ni shida hiyo tu ya chakula na mahali pa kulala. Hiyo tu ndio tunaomba, na chakula na choo ya tumbo kabisa. Watoto wameanza sasa vile tunaishi kuendeza nini, hiyo shida ndio tuko naye kabisa. Serikali tunaomba kabisa tu kwa unyenyekevu watusaidie. Shida ya watoto, umbu imesumbua, malaria anytime, dawa hakuna. Hiyo tu ndio tunaomba kwa heshima, Mungu watujalie, na nyinyi wa serikali wajalie nyinyi mtuone kabisa, wamulike penye muko, mkuje mtusaidie hii shida ya Katikomor. Naishi kwa barabara ya Katikomor hii. Nasema kwa machache, asante. Na naitwa Josephine Chech. Shida yenye tunapitia kwa hapa, shida kubwa ni umbu, maji, choo tuna, chakula tuna, mabati ya kufunikia, yani nyumba tunaishi makaratasi. Kenye tunaomba tu ni hiyo machache, serikali atusaidie. Shida yote yenye tunapitia ni hicho, ni hizo. Naishi tu kwa mabarabara hapa, kwa makalakala hii. Sasa shida yenye tuko tu tunaomba serikali atusaidie kwa hiyo. Hiyo mashida yote yenye tumepata, tunaomba serikali watusaidie na Mungu asaidie hao pia.
Tuchukua tarehe 6 tukakuja mahali pale West Pokot. Ingekuwa corona tunajua kwamba wangetusaidia, lakini tuko West Pokot mahali hapa. Joffrey tulifurusha katika shamba ya Kaboto Chepchoina. Tukafurusha mahali pale na tumeishi mwaka 20 mahali pale. Tumesalia hapo watoto na watoto wamekuwa wakubwa. Na wakati serikali ilikuja kutufurusha, hii kutuambia hata notice, tulikuwa na chakula, tulikuwa na mahindi, lakini ilipenduliwa kwa shamba, kwa nyumba ndani. Manguo yote wakapendua ndani. Saa hii sasa wakatufurusha tukaruka sehemu ya Katkomor. Tuko kwa shule West Pokot, tuko kwa shule hapo kando, tunaishi kwa barabara. Tunaishi kwa makalakala na watoto ya nini, watoto wetu wanafunzi ya shule. Watoto hata hawakusoma, walikaa tu barabara, hakuna chakula, hakuna mavazi, hakuna hata manguo ya kulalia. Tumeombaomba hata kifuria ya kupigia. Tunaomba rais wetu utukumbuke tukikuwa shule ya Katkomor mahali pale, na tunakaa tukifurushwa kila wakati. Hata siku ya leo askari mkubwa ya West Pokot Police amekuja ametuambia mrudi kwa mashamba yenu. Tunataka tuulize kama wewe rais na Natembeya, ulituma nini askari ya West Pokot Police mkubwa, ulituma atusafirishe twende kwa mashamba, tunaenda wapi? Na ametuambia tutoke, tutaenda wapi siku ya leo? Na walipomoa manyumba.
Sasa vitisho imekuwa mingi, tutaenda wapi? Wengine walirudi huko wakakatakatwa kwa manyumba, kwa nje wameweka hema yao na wakakatakatwa. Sasa tunaomba rais utukumbuke. Sisi tuko barabarani, watoto wanateseka, hakuna nguo, hakuna chakula, hakuna maji na hakuna hospitali, hakuna choo. Watu tunateseka. Tunaomba sana rais wetu utukumbuke. Na hata sasa kama hutatukumbuka tutapigia nani kura? Tutapigia nani? Tunaona ya kwamba hata
Tuko kwa shida, hatuna mbele na nyuma. Wengine analima saa hii na sisi tunakaa. Watoto yetu hata kufunguliwa mwaka kesho shule, ataendaje shule? Ataendaje shule? Ya saa hii mwenye alibaki sukulu pesa yako hukumaliza. Sasa saa hii utamaliza na nini? Kama wewe mzazi ako kwa barabara, kwa makalakala hivi. Sasa sisi mimi nasema ni Rais Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe akuje atutatue hii shamba. Kama Kibaki alitoa shamba, atuambie sisi hii shamba ni ya Kibaki. Kama yeye mwenyewe alitoa shamba, atuambie hii shamba mimi nilitoa kupatia watu yangu. Kama ni ya Moi, sisi naye tunaishi kama ile watu ya Moi alipatia shamba mbeleni.
Sawa.
Sisi naye tunaishi hapa.
Mnaishi wapi nyinyi sasa?
Ruben Okutani. Ile kitu mimi nasema ile kitu tu sisi tunalia ile shamba yetu ya kwanza. Ile wakati ya Moi. Wakati ya Moi mimi nilikuwa nifanya kazi ADC. Moi akasema wafanya kazi yake apatiwe nini? Apatiwe shamba. Mimi nikapatiwa shamba yangu na wale wengine watu 625. Sasa kwa hiyo watu nini? Watu 625 sisi tukaingia kwa mashamba. Tukafanya mashamba hii area, alikuwa na amani, alikuwa ni msituni, alikuwa anaua watu mchana na usiku. Tukang'oa mashamba tukaishi mpaka juzi ya 2012 tukastukia mtu anaitwa Totalman ameingia. Tukasema Totalman bila ameingia kwa mashamba, anatangulia kupatia wale hako ndani shamba. Ndio sasa kama iko yeye amebaki, apatie wale hana, wale amebaki. Sasa Totalman akaingia kwa shamba, akapima mali amepimwa pamoja na mali yalibaki, na akapatia watajiri. Totalman sasa akakuwa anauza shamba, anauza kwa pesa. Anasahau squatters ile ilikuwa ndani. Na bila alisahau mpaka saa hii shamba kufika wakati vile tunasimama hivi, shamba tena si ya nini, si ya Totalman. Shamba ni ya mkubwa ya polisi na mkubwa ya jeshi, mkubwa ya hivi DC County Commissioner pamoja na Natembeya mwenyewe. Wacha niseme pamoja na Natembeya mwenyewe. Sasa saa hii shamba, kulima shamba kama hakuna mtu yako kwa askari, wao hawezi lima shamba. Mwenye mtoto yake ako kwa kazi ya askari ndio analima shamba. Sasa magari anazungukia shamba, gari ya serikali si ya wacha nini? Si ya waraia. Kwa maana shamba kama shamba ni yangu, serikali anasimama nini? Ndio tunasema rais mwenyewe akuje atatua kama Moi alipatia sisi shamba kwa kimokoso, atuambie sisi watu ya ADC. Wali Moi alipatia shamba. Kama tuliingia hapa kwa kimokoso, akuje yeye mwenyewe atuambie. Natembeya wakati alikuja, kwa maana bila tunasimama hivi, yuko kitu naitwa maoni ya kila mtu. Natembeya hakuoja sisi watu ya ADC tutoe maoni. Alifanga maneno yake na akatoa watu yake akaongea na akamaliza.